Engare, kijito cha maji ya uzima.
Ni haki yetu sisi wazazi kuwapambania watoto wetu, hususan pale ambapo uelewa wao ni mdogo. Kwa hiyo wazazi makini wanawapambania watoto wao tangu akiwa mimba. Mama anafanya maagano na Mungu, anaomba, anatoa sadaka, na wamama wengine wanahamua kwamba kizaliwe nini kwenye hili tumbo. Kwa wengine wanaenda na sadaka, wanasema Mungu huyu atakayezaliwa awe mwinjilisti, awe daktari, awe mwalimu. Na yule mama hata kama atakufa, yule mtoto kwa vyovyote anakuja kuwa vile mama alivyotabiri au baba alivyotabiri. Tumeyaona hayo kwenye maandiko Biblia, watu ambao walizaliwa kwa maagano na mama zao na wakawa kama ambavyo Mungu amekusudia. Bwana apewe sifa. Na wanawake wengine au wababa wengine wanaofuatilia watoto wao mpaka ikifika wakati wa kuoa, wanawasimamia, wanawaambia sitaki mwanamke wa aina hii, sitaki huyu. Wengine mpaka wanamchagulia mke kabisa, si kwa nia mbaya. Na wengine waliochaguliwa wanawake wamekuwa na ndoa nzuri zenye baraka. Kwa wale watu wazazi ambao ni makini, ukipata mtoto anayekusikiliza. Kwa nini mzazi anafanya hivyo? Unakuta mzazi anajua mahali ambapo ametoka na mtoto wake, na anajua mahali ambapo anataka mtoto wake afike. Kwa hiyo anamtengenezea mazingira kwa gharama yoyote.
Engare, Nairobi, Engare, kijito cha